Brother Anthony, asante sana kwa kubali kuja kuniona kwa ofisi yangu.
Yes, Pastor.
Nimekuita kwa ofisi yangu because I wanted your help.
Ah, usaidizi gani, Pastor?
Kama ujuavyo Bwana Anthony, harusi ya kijana wangu iko hivi karibuni.
Oh, ai.
Oh, umekumbuka?
Ai, ai, ai.
Na unajua Brother Anthony, hata hujatoa pledge na ulikuwa umepledge wewe.
Ah, Pastor.
Mbona hujatoa pesa na ulipledge wewe?
Pastor,
Naweza kukemea uingiwe na mapepo.
Hapana Pastor, usifanye hivyo Pastor.
Si ulikuwa umepledge?
Nimepledge.
Kazi yako na kuonaga unakimbizananga na wasichana wa hii kanisa wewe.
Nitatoa, Pastor.
Tuko ndao tuikaikangi.
Ni kazi tu.
Wewe.
Nitatoa.
Anyway, sawa sawa. I did not call here to talk about the pledges. Nimekuita hapa kwa sababu harusi ya kijana wangu nataka kuifanyia kwa police station yenyu.
Kwa police station?
Yeah, police station yenyu. Because unajua I want my son's wedding to be very unique. Sitaki kuwe kama yao washirika wengine ati inafanya yangu tu kwa kanisa, hapana. Nataka niifanyie ndani ya police station. Furthermore, kwa police station si ndio watu wanafungangwa pingu. So kijana wangu nataka kwa hiyo harusi nimfunganishe na mkewe pingu za maisha.
Ai, Pastor. Hapo mimi sidhani kwamba ndakusaidia.
Ai, mbona usinisaidia ndio ra police officer si una wewe ni corporal.
Yes, that is true.
Yeah.
But I'm just an ordinary police station. Oh, pole. I mean an ordinary police officer. Pengine uongee na bwana inspector. Unajua yeye ndiye ako in charge ya police station ambayo mimi nafanyia kazi. Na yeye ndiye atakusaidia. Mimi hapo kidogo itakuwa ngumu kidogo.
Nilikuwa nimeongea na yeye.
Na akasema aje?
Sikilikataa. Alikataa. Mimi sijui binadamu wengine wanakaanga aje. Yani some human beings cannot help their fellow human beings to accomplish the desires of their heart.
Bwana Pastor, mimi sidhani inspector alikataa kwa ubaya. It is just that whatever you are demanding is nearly impossible.
It's very possible, Brother Anthony. It's very possible. Harusi inaweza fanyika kwa police station. It's just that we as half Africans, we are so much limited by the wazungu idea. Ati harusi inafaa kufanyika kwa kanisa ama hata kwa garden. Hapana. Harusi pia inaweza fanyika kwa police station. Na acha nikwambie Brother Anthony, harusi ya kijana wangu nitaifanyia kwa police station yenyu. Mpende msipende.
Sasa Pastor, itafanyikaje na ilali inspector amekataa? Huh?
I have a plan. But for the plan to work, I will need your help because you are a police officer.
Pastor.
Hello ladies and gentlemen, hamujamboni. Hata mimi mwenyewe sijambo. I want to update you concerning the KADUSKO Kids Festival. Ushachukua ticket? Bado? Ai, ticket zinapatikana pale www.madfun.com. Parents, grab a ticket for your child and also grab a ticket for yourself because as I said, this is an event that you are coming so that you can engage with your child and also have fun and create memories together with your child and also pia sisi. Juu sisi kama wana KADUSKO tutakuwa hapo. You'll get an opportunity to engage one on one with us. Sambamba? And also I've been receiving messages watu wakiniuliza, KADUSKO, how do we purchase tickets? It's very simple. Let me take you through the steps. Step number 1, open your browser. Ukishafungua browser, type www.madfun.com. Click on it. You'll be redirected to the Madfun site. Scroll chini mpaka ufike hapo pameandikwa see more. Click hapo. Then scroll tena, scroll, scroll hadi upatane na poster ya KADUSKO Kids Festival. Click on it. You'll be redirected to another site whereby you are going to see the charges. Kama uko na watoto watano ama uko na watoto wawili, just add +2. And if you want to purchase a ticket for you as an adult, you can add +1 and then click purchase ticket. You will be redirected to another site whereby you'll be required to fill your mobile number and also your email address. Hii email ndio ticket itatumwa. Siku ya show ikikuja, we are just going to scan the ticket alafu tukwambie karibu ndani, let us enjoy the festival. Sawa sawa. So ladies and gentlemen, tupatane on 23rd of August hapo K Mall along Kangundo Road in Komarock. Don't miss. See you when you see me. Asanteni sana. Asanteni sana kwa kujitokeza katika mkutano wa siku hii ya leo. You have really come in large numbers. Sikuwa na expect mkuja watu wengi hivi. He, mmejitokeza kweli kweli. Yaani hata watu wengine wapati pahali pa kukaa.
Mmejitokeza. You have really come in large numbers. Yaani mmekuja watu four people. Jipigeni makofi. Jipigeni makofi. Thank you so much and I'm very humbled. Thank you for honoring my call to come so that we can arrange the wedding of my beloved son.
Oh yes.
Hii mwaka lazima tumtenganishe na baridi. Haleluya. Haleluya. So let us go straight to what has brought us here. Kama venye niliwaambia, harusi ya kijana wangu itafanyika kwa police station. Sawa sawa? Hii harusi ya kijana wangu inafaa ifanyike kwa police station. Lakini sasa nilienda police station nikaongea na inspector, but inspector akakataa. But hata kama alikataa, roho alinionyesha ya kwamba hii harusi inaweza tendeka kwa police station. So we are going to do the wedding inside a police station, but we are going to do it illegally. So it is going to be very risky. But hata kama itakuwa risky, we are going to succeed because God is with us.
Oh yes.
The second thing, we are going to succeed because kwa hii police station kuna informer. Kuna mshirika wa hii kanisa yetu ambaye ni polisi na anafanya kazi kwa hii police station yenye harusi inafaa itendeke. So tulipatana na yeye and we discussed on how we can make this wedding event a success. And we came up with a plan. The plan. But before niwaambie hiyo plan, can somebody tell me harusi inatendekanga siku gani na gani?
On weekends.
On weekends. Clap for him, pigeni makofi. Lakini sasa hii harusi ya kijana wangu itatendeka Tuesday.
Pastor, umesema Tuesday?
I expected such kind of question and the look on your faces. Let me explain. Hii harusi itafanyika on Tuesday because remember Tuesday kuna maandamano. Kumaanisha polisi watatoka police station waende CBD. Can somebody tell me mbona polisi wataenda CBD?
Watakuwa CBD wakideal na wenye wanaandamana.
Exactly. Watakuwa CBD wakideal na wenye wanaandamana. So, if polisi wataenda kuoccupy CBD, sisi na sisi tutatoka kwa kanisa tukuje tuoccupy police station ndio harusi yetu ifanyike huko. Hallelujah.
Amen.
And that's why I'm saying hii harusi lazima ifanyike on Tuesday because Tuesday kwa police station hakutakuwa na watu wengi.
Okay. If unasema hakutakuwa na polisi wengi kwa police station, then what are we going to do to the few cops wenye watakuwa wamebaki kwa hiyo police station?
Good question. Pigeni mtoto wangu makofi. Can you clap for my son? Unafikiria kama babako. You are very wise just like your father. Ndio maana nilifukuza mamako juu afikiriangi. Lakini uko na akili kama babako. Pigeni makofi ingine. So, according to our informer mwenye anafanya kazi police station, aliniambia kwa police station hiyo siku kutakuwa na polisi wawili peke yake. Hao polisi wawili wenye watabaki watapigiwa simu na inspector, waambiwe watoke kwa police station.
Na pastor, nikuulize, mbona inspector apigia polisi wawili watoke police station?
Good question, Minister Joginda. Watapigiwa simu watoke kwa police station because the inspector will need their help because he will be in danger and the danger will be brought by you.
Kivipi?
Ai. Mimi kiaje, pastor?
Utatafuta jangili mmoja alafu
Mama Nancy. Mama Nancy.
Yes, love.
Hiyo chai haijaiva bado?
Iko ready, wacha nilete.
Eh, hey, harakisha harakisha, sitaki kuchelewa.
Hiyo leo nafaa kuwa CBD by 10. Kuna ile mambo ya maandamano. Tafadhali harakisha harakisha.
Hi babe. You're supposed to be there by 10. Na sasa ni 7. It's still early. Acha pressure.
Hapana. Unaniambiaga hivyo alafu nienda ninachelewa. Please, I want to be early. Sawa? Tafadhali harakisha harakisha na hiyo chai.
Sawa my babe.
Harakisha na hiyo chai. Hiyo masaa ni mbaya. Now, Nancy? Nancy?
Dad!
Ah, oh. Umevaa uniform? Ala ndio nilikuwa nakuita nione kama umevaa uniform. Lakini naona uko sawa, umevalia, si ndio?
Nilimaliza kuvaa kitambo. I was just finishing to do my homework.
Ati homework. Sasa ndio unafanya homework? Jana yote ulikuwa unafanya nini? Sasa ndio unafanya homework? Eh?
Right. Aki Dad. Okay, surely. You know, ulikuwa you take it even serious. I was just joking. See, you know me, your daughter. I'm your darling daughter. Eh? Ni jokes tu. Wacha ukasirika, Dad.
Kwa hivyo umefanya homework.
Eh, nilimaliza kitambo.
Hebu keti ukunywe chai.
Ah, wewe unapenda kujoke sana. Eh?
Ah, see, you know me, Dad.
Hivi usikuwa unanijokia asubuhi hivi.
Hai.
Hai, chai imekaa sana.
Hey, pole.
Nikwambia nitachelewa.
Lakini uko na pressure mob.
Mzee, hata leo ungepika uji.
Wewe. Nilikwambia aje? Hapa kwangu sio jela. Ukitaka kunywa uji ndio afande. Mwambie akushike ukakunywa uji huko kwa jela.
Lakini mam, ah.
Lakini mama, hebu kwanza pita, uangalie nani wanabisha mlango saa hii.
Mimi hata nani kwanza nani nao kwa yenyewe asubuhi.
Pita pita.
Mimi siku moja nitawahi tu ama.
Msichana wako huyu.
Wewe, nyamaza. Nyamaza. Ni unyamaze ama tukule marisasi, unasikia? Ingia.
Na nyinyi wekeni mikono juu. Harakisha, wekeni mikono juu.
Nyinyi mnajua huku ni kwa nani? Eh? Mnajua mimi ni nani? Eh? Mnajua huku ni kwa nani?
Mzee unatutishia? Eh? Nimesema mweke mikono juu sawa? Sitaki siasa.
Sawa sawa. Chukueni kenye mnataka lakini msiguse familia yangu, sawa?
Pita huko.
Mimi.
Pita huko.
Mama hakika.
Songa huko. We, ni mnyamaze na tukisikia manduru tutapiga marisasi mshangae. Mnasikia?
Hapana, hapana.
Msijaribu
Sawa sawa, hakuna haja. Timu mnataka nini? Eh?
Mzee, na wache kuuliza maswali, unasikia? Ni the next time utauliza swali, tutapiga msichana wako risasi ya kufa. Ama tumpige.
Hapana, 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 ni sawa, ni sawa.
Wewe mama, wewe na wewe ni mwamuke mwende bedroom.
Eh?
Amka.
Mama tusiende.
Na msichana wetu.
Wewe nimesema mwende bedroom mkiwa wawili, unasikia?
Akimsifanyie mtoto wangu kitu mbaya please.
Ni mwanze kusonga na mkule risasi, unasikia?
Tusiende.
Wewe nyamaza.
Simngesema ile kitu mnataka tuwapatie.
Hakuna kenye tunataka. Tunataka mnyamaze, unasikia? Ni upite uende bedroom. Wewe mzee, situweke, unasikia?
Dad! Daddy!
Enda bedroom.
Ni sawa. Sawa.
Nyamaza,
Bedroom.
Baby, tulia, tulia tu mama, tulia mama.
nyamaza, nyamaza.
Enda bedroom.
Tulia. Baby.
Wewe mzee, ingia bedroom.
Baby, mom, tuko hapa, tuko hapa, tulia tu.
Wewe ni mwende ama nimkule risasi?
Hapana, sawa, sawa, sawa.
Please don't hurt my daughter.
Sawa.
Don't hurt my daughter.
Wewe, na iko hivi, nisisikie sauti ama nduru kutoka huko ndani, unasikia?
Sawa.
Nikisikia sauti tunaua huyu msichana, unasikia?
Sawa, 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 sawa. Sawa.
Ni mwingie huko ndani. Wewe pita huko.
Ah, sawa, sawa, sawa.
Ingia huko.
Sawa.
Ingia. Wewe ni mwingie.
Sawa, ni sawa, ni sawa.
Songa huko, nyoko.
Babe, do something.
Relax, baby, relax, relax. Tulia, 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 tulia. Okay, okay. Let me call for help. Sawa? Ah, vijana waendi mbali. Wacha nikwambie, ah, vijana waendi mbali.
Please do that.
Just relax, calm down, okay? Ah, tulia.
Wewe baby, upike chakula tamu sawa? Nakuja. Sawa?
Aya, afande.
Ah, bwana afande.
Ushamaliza?
Nimemaliza bana.
Umemaliza haraka aje?
Bana, nimesema hata kwa sababu nimemaliza, nipitie pitie hapa kabla shift ijaisha, niangalie mambo mawili matatu.
Ai. Ni unaona?
Ni confirm.
Wewe uliona tuliongeza mshahara.
Hey, by the way nimeona tumeongezwa mshahara.
Mwezi ujao mimi nalipa dawari.
Wewe afande, wacha mchezo bana.
Trust me.
Afande uko serious?
Nafanya harusi, my friend.
Ah, congratulations bana.
Si mimi sikutaka. Ni serikali inatulipa vizuri jameni.
Afande, wacha mchezo bana. Yaani umeamua tu ondokee baridi namna hii.
Hivyo hivyo.
Hey, mbona lakini unapenda hii mambo.
Jameni.
Mimi nakwambianga hii maneno ya wanawake na wasichana. Mimi sipendi.
Who hurt you, sir? Huh?
Ai, wacha maneno ya wasichana sipendi. Hii ni heri nikae single. Oh, jui vile wamama wanaweza kufanyia wewe.
Walikuwa.
Sipendi. Hii maneno lakini wewe afadhali kukaa single bwana afande. Wasichana watakukimbiza. We, ana afande. Kwani mahabusu wajafagia hapa? Naona kuna vumbi bana.
Speaking of kufagia.
Eh? Kwani hakuna mahabusu huko ndani?
Ni message aina gani sasa?
Message. Afande, wacha mchezo. Yaani afande hata tayari ashaanza kukutumia message.
Pana. Ni kama inspector kwa shida wewe.
Hapana afande. Inspector yuko kwa shida. Inspector ako kwake. Ah. Eh? Afande unakuanga na mchezo mwingine ambao si mzuri bana.
Ona hii, ona tu hiyo message.
Sasa hii nini?
Hii ni namba ya inspector.
By the way. Wacha. Afande. Wacha mchezo bana. We, afande sasa tufanye aje?
Sasa ni swali gani unaniuliza ati tutafanya aje? Si lazima tuende tumsaidie na familia yake.
Aya afande, tutaweza tukiwa wawili?
Hey, itabidi tu juu hakuna otherwise. Hao polisi wengine si unajua walienda kusaidiana huko CBD kudeal na watu wa maandamano.
Ai.
Mzee, kuna nini nasaidia?
Kiza hapa gaidi.
Okay.
Unasikia mhalifu?
Okay.
Tukiongea usijaribu kuongea tena, unasikia?
Afande, wacha nimsalimie.
Tafadhali, msalimie.
Wacha nimsaidie.
Vizuri.
Nataka kusaidia serikali.
Hapana, hapana.
Eh?
Hapana, mimi naniua.
Nataka kusaidia serikali. Eh?
Manze unaniua bana.
Wewe ndio unasaidia serikali.
Hapana, utaniua tutulie.
Eh? Toka huko.
Msaada tu, mimi nataka tu kuwasaidia.
Toka huko. Jinga, toka huko.
Sawa, utani.
Jinga.
Kazi safi. Now, back to the matter at hand. Sasa tutasaidiaje inspector?
By the way, afande, unaona hata saa hii ukisema tuende, tutaacha police station na nani?
So unajali mambo ya police station na unajua mkubwa kwa shida. Wewe twende bana, kwani nani anaweza kuja kuiba huku? Twende.
Ai we afande, uko serious?
Follow my lead. Follow my lead bana. Unaogopa nini? Twende. Sorry.
Afande, uko serious? We, afande. Ningoje, ningoje.
Ay, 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 ay. Ametenda! Hallelujah! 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 Bwana asifiwe! Praise Lazima hii harusi ifanyike kwa police station. Tuko ndani ya police station ama tuko? Tuko ndani ya police station ama tuyuko? Nakwambia hadi nasikia tu kudance. Nasikia tu ai.
Go Pasa, go Pasa, go Pasa, go Pasa, go Pasa, go Pasa.
Praise the Lord.
Amen.
Praise God.
Amen.
Nakwambia God has done it for us.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Niliwaambia hii harusi lazima itafanyika kwa police station.
Amen.
Tuko ndani ya police station ama tuko? Tuko ndani ama tuko?
Tuko ndani.
So kulingana na venye masaa imeenda, we don't have much time.
Yes.
Our time is very limited. Sawa? So kenye tafanya, we are going to work very fast. Juu tukinyevya, polisi wanaweza kuja watupate huku ndani. Sasa so nataka kila mtu achangamke, we decorate this place. Kukae kama venue ya harusi. Alafu sasa tuanze harusi officially. Sasa
Oya nyinyi, mnifungulie.
Kwani shetani anaongea huku?
Oya, nifungulieni niwasaidie.
Ni nani?
Ni magereza.
Magereza. Magereza hizo si ni jina za waizi. Kwa hivyo si polisi kani mfungwa huo ni rafiki.
Magereza top shota.
Aya, kwani shetani ako na uso wa mtu?
Ni magereza sapa. Awo?
Eh?
Paside.
Awolan, Bwana asifiwe.
Uko bie? Uko mufti?
Niko bwedede, Niko budu.
Niko bie. Niko shava.
Buda.
Vulai vulai.
Mnasikia najua sheng?
Ha?
Eh?
Nasikia mufti genje.
Mimi nasikia composition.
Nime nice kuwa cheki, kuwa lola maijizi. Unacheki?
Eh.
Leo kwanza ndo ile siku. Mmekaa kuweka harusi hapa stenje.
Stenje.
Nime nice dead.
Stenje ni Kisumu. Unajua nasikia najua sheng.
Alafu Na mimi naye niko at your service.
At your service kiaje?
Niwasaidiaje?
Unataka kutusaidia?
Ama niwageuze mboga?
Wewe ngoja. Geuze nani mboga?
Kuna mamboga huku.
Wewe, mtu heshimiana, ujaribu geuza shirika yangu mboga, unasikia? Church, we cannot judge this man.
Donjo.
Hata kama alikuwa amefungiwa huko ndani, we can't judge him. He's still a son of God.
Godha.
Hata kama kwa hivyo tutamweka.
Dive.
Godha ni wacha mambo ya dive, nitakanyaga hiyo uso wako na dive zako.
Top shota.
Top shota nini wewe? Unaona tabia zenye anafanya na kichwa mzuri.
Godha tena.
Sasa godha tena.
Godha.
Tulia sasa, usiongee sana, unasikia? Naweza kurudisha huko ndani.
Pasi nipige shughuli.
Usiniite pasi, mimi ni pastor. Don't call me a pasi.
Awo, man of God.
Sasa, so kazi tunataka utusaidie. Tunataka utusaidie kupuliza balloon. Chairman, mpatie balloon.
Yes sir. Leta balloon.
Ikam kukam.
Tutafanya kazi ya kupuliza balloon.
Wai ka balloon
As long as kuna meda.
Tukupatie medal ya kupuliza balloon, acha ujinga.
Keroma. Nasema Keroma, man of God. Mashuksha mti yangu.
Chakula. Usijali kuna pilau.
Niko kidale mbaya.
Hata mimi niko kipwepwe.
Haina mambo, shavaa shavaa.
Sasa, so, ladies and gentlemen, nataka tusaidiane kudecorate huku sasa. Kila mtu achukue balloon moja moja, tusaidiane kupuliza sasa. I want this place decorated. I'm coming. Sasa. Mtaka tunayo harusi. Harusi. Hello.
Hello pastor.
Mission takatifu inaendeleaje?
Kila kitu iko sawa. Everything is going as planned.
Okay, sasa basi. Mkae rada kwa sababu polisi washatoka police station wanakuja huko.
Sawa sawa, tuko rada. Wakifika tutawazubisha kama vile tulikuwa tumepanga.
Sasa basi, you have all it takes. Na msiogope kitu yote, sawa sawa? Nilikuwa nimeshawa train. So don't fail me and I wish you all the best. Wacha mimi rudi ndani ya police station niendelee na hiyo decoration.
Sawa pastor. Na harusi ikiisha msisahau kutuambia ndio to move to the next plan.
Sasa. Well, may God be with you. You are blessed, my son, and you have the skills.
Amen pastor. Na msitumalizie keki.
Keki nao mtakula. Keki si mnakula huko. Wakule keki gani?
Mrembo, si ukunywe kachai?
I'm not interested.
Ai, acha hizo mrembo. Actually mimi hata sina ubaya. Mimi nataka tu kunywe kachai upunguze stress.
Kama una ubaya, then why did you come to our house with guns and locked my parents inside their bedrooms? When you were asked what you want, you just kept quiet. Kwani what kind of kidnappers are you? Mnatu kidnap na hamtaki anything?
Okay. There's only one thing we want, eh?
Which is?
Silence. We want total silence.
Tunajua mko huko ndani. Fungueni.
Wewe ni nani?
Maofisa wa polisi kutoka Makali Police Station. And you're under arrest.
Ati I'm under arrest. I'm under arrest kiaje? Na mimi niko ndani ya nyumba na kunywa chai. Hao watu wako serious sana.
Okay. Okay.
Mnadhani mko funny? Wanadhani wako funny, si ndio?
Okay.
Hey, umeona dress ya huyo msichana ni smart. Umeona?
Kwanza mnasema nini? Unajua viatu ni za wapi wewe? Canada.
Uongo.
Iko na hadi lebo, iko na hadi lebo iko hapa. Iko na hadi lebo.
Wewe. Naona amemaliza. Awo.
Man of God.
Mshamaliza kufanya design. Ah, kazi safi. Kazi safi, kazi safi. Naona amedesign penye inafaa. Na kuna kaa vizuri. Kama amemaliza kufanya decoration, watu wakae chini harusi ianze sasa. Watu wakae chini Nyoike. Kazi safi, kazi safi sana, kazi safi. Pigeni Nyoike designer wetu makofi. Hallelujah. This is the power of teamwork.
Yes.
Hallelujah. Unaona venye imefanya haraka haraka. Ah, it looks awesome. Hallelujah. Kwa hivyo ningetaka hii harusi ianze immediately because we don't have time. Yes. Sasa we bwana harusi, kuja harakisha, wewe kuja uolewe. Harakisha, harakisha, ingia, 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 ingia. Tumpigieni makofi. Unataka kufanya harusi na hizi macho nne? Kwani wewe ni chomele unavaa hapa, iko wapi botai?
Bota ili mili ni boni katupa.
Ilikuboa ukatupa. Ndio maana inaitwa botai. Soda kama ulitupa inaeleweka. Hallelujah. That's why it's called a botai. Anyway, ladies and gentlemen, najua sisi wote tumeona bibi harusi. Juu tulimuondea ndani ya pickup. Na si kupenda kwetu kupandisha bibi harusi pickup tukambeba ka gunia waru. Si kupenda kwetu, haleluya. Ni venye hii harusi ni ya wizi. So lazima tungetumia vitu haziwezi julikana. Haziwezi julikana, haleluya. So sasa nataka niite bibi harusi. Lakini nikimuita mreact ni kama mjamuona, ndiye feel special.
Yes.
Hallelujah.
Yes.
Hallelujah.
Yes.
Mko tayari? So in 1, 2, 3, shangwe. Hallelujah.
Siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu.
Harusi maua ng'ari ng'ari yanapendeza, sote tufurahi, shangwe na furaha.
Okay.
Sikizeni hapa vijana, mnasikia? We don't have time to waste. Either mfungue hii mlango ama tutatumia nguvu na mtafurahia, mnasikia? Itakuwa mbaya sana.
Umesikia?
Kama mnataka kutumia nguvu, nyi tumieni. Si nguvu ni yenyu. Tumieni kama mnataka. Lakini mtumie nguvu mkijua sisi naye tunaua mtoto wa inspector.
Tunamuua.
Wewe kijana, sikia. Haina haja ya kutumia nguvu eh. Tunaweza ongea na tuelewane bana.
Hakuna kuongea, Hakuna kuongea, tuwapige marisasi.
Haina haja ya kuwa mtu.
Unaongea nao ni nini? Au magaidi.
Basi mtuimbie wimbo.
Hapa bado na ati.
Kama mnataka tuelewane, mtuimbie wimbo.
There's no one who is going to sing. Mnasikia?
Wewe wacha ujinga wewe.
Hatuimbi.
Ni mimi mnaita mwenda wazimu.
Umesikia?
Ni mimi mnashautia. Hey, hey. Kama mtaimba, tutaua mtoto wa inspector.
Tunamuua.
Wewe.
Madhenge.
Nancy. Nancy. Mathenge.
Yes sir. Yes.
Ndio mkubwa, ndio mkubwa.
Hebu fanyeni kenye mnaambiwa. Mnasikia my daughter's life is in danger.
Lakini inspector, si wache tutupige mlango marisasi tuingie na kifua.
Ati mpige mlango risasi? Eh?
Mwingie na kifua. Mnataka kutumia kifua? Tumieni kichwa, tumieni akili. Mnasikia my daughter's life is in danger, alafu mnataka kutumia Wacheni niwaambie, if anything happens to my daughter, nyinyi, I will hold you personally responsible. Umesikia?
Pole mkubwa.
Hebu fanyeni kenye mmeambiwa. That is a direct order.
Aya, mmesikia kitu yenye mmeambiwa na mkubwa wenyu sasa? Mko tayari kuimba? Okay. Silence means
yes.
So nitawahesabia 1 mpaka 3 muimbe. 1 2 3.
I found love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. I found a man handsome and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me.
Wewe! Wewe! Eh? Kiss me slow unaanza kusonga umumunya, si ndio? Eh? Wana mwambia kukiss slow. Na bado sijaunganisha mkwe bibi na cabbage na bwana? Eh?
Okay, ni sawa, pole basi pastor. Anyway, thank you very much babe for that awesome dedication.
Ni nini unaniangalia? Si pia umwimbie, it was a moment of singing for each one another, dedication. Mwimbie pia.
Ningetamani kuimba but sijui kuimba.
Wewe. Wewe. Can you song a sing for her? Song a sing for, siamsongie song. Eh, hebu mwimbie.
Okay, ni sawa, acha nijaribu.
Si ujaribu uimbe. Ngojeni mmsikie. Nimemtrain.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele, wa uzima wa milele.
Wewe. Yaani ng'ombe. Yaani nakwambia, yani unaimbia love song, wewe unaimbia wimbo wa gospel. Kwani nilizaa birika? Anyway, ladies and gentlemen, nikiangalia masaa naona masaa imeenda kweli kweli. So mambo ya kuimbiana itaishia hapo sasa. So we are just going to go straight to the vows. Si nilihubiri kwa kanisa? So we'll go straight to the vows. Sasa?
Yes.
So best man na best lady. Yes. Leteni hizo pete, leteni hizo pete. Harakisheni. I hope mlinunua 210. Sasa basi uko sawa. Acheni kuhagiana, mnahagiana harusi ni yenu. Si mlikataa kuniita harusi yenu niwashikanishe? Mkaenda kamuste. Mbona mnakumbatiana nyinyi? Ushika pete. Patiana mguu. Pole, patiana mkono. Sorry, sorry. So rudia haya maneno nyuma yangu.
Kila mtu.
Kila mtu. Is this your wedding? Kila mtu. Kwanza umetoa pledge. Wanyoikia wewe. Repeat these words after me.
Okay, Pastor.
Mimi Mwangi wa Wero Githuka.
Mimi Mwangi wa Wero Githuka.
Na hapa ya kwamba maneno yote ambayo nitasema mbele ya koti
Na hapa ya kwamba maneno yote ambayo nitasema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu, E Mungu. Ai.
Hizo ni zangu.
Hizo ndio vows zinafaa kusema kweli?
Hizo ni zangu.
Pole yaki.
Magerenje.
Pole magereza. Poleni, poleni sana nimeconfuse. Poleni. Unajua ni venye hii harusi inatendeka kwa police station, naona ni kama ni kesi. Poleni yaki. Let me tell you the right vows. Sasa so rudia maneno nyuma yangu. I
Mwangi
Mwangi Waweru Githuka do take you.
Waweru Githuka Do take you.
Uliniambia naitwa nani juu ulimleta jana?
Shix Walubengo.
Shix Walubengo. Do take you.
Do take you.
Shix Walubebe.
Shix Walubengo.
Shix Walubengo.
Shix Walubengo.
To be my lawfully wedded wife.
To be my lawfully wedded wife.
Amen. Wacha kuniangalia hivi, hatusemi kila kitu church. Remember, harusi inafanyika police station. We don't have time to cover everything. Hallelujah. Hizo maneno zingine na kutumia WhatsApp kama document. Sawa sawa. Mtambiana kwa bedroom mama mkienda honeymoon. Badilisheni mbadilishe. So in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Sasa shika pia umvalishe. Mshike mkono, mshike mkono, umvalishe, twende haraka haraka. Oh, sorry, hii ni yangu ndio hii yake, pole. Ni venye masaa ni mbaya, niko na haraka. So rudia haya maneno nyuma yangu. I, Shix Walubengo,
Shix Walubengo, do take you,
do take you, Mwangi Waweru Githendu,
Mwangi Waweru Githendu, aka Githuka, to be
aka Githuka, to be my lawfully wedded wife.
My lawfully
Hey, mwite wife, mwite wife. Unajua nakuanga na umama. He's my son, I know, mwite wife. Hata najua utakuwa unamkalia. Mwite wife.
My lawfully wedded wife.
In rich and poor till good health tears us apart like a lion.
in rich and poor, Till good health tears us apart like a lion.
Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Hallelujah. Praise God. Praise God. Amen. And now, with the power and the anointing that has been given unto me, I now declare you as husband and wifi. Hallelujah. And now you may connect. Nikisema connect namaanisha midomo ziconnect.
Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila
Hey, waliomba milango ya gereza ikafunguka,
milango ya gereza kweli ikafunguka we.
Na sisi tuko hapa,
muko hapo hey.
Na sisi tuko hapa, tunaomba milango ifunguke, tuingie ndani.
Hatufungui.
Milango ifunguke, tuingie ndani. We nyamazeni, milango ufunguke. Otieno.
Hello. Sasa wacha nimwambie.
Tokeni nje, kujeni. Kuja, kuja, kuja.
Daddy.
Wewe. Inspector, tafadhali acha kuinua mkono, tafadhali chukua hii. Shika, no go. Shika. Pole sana inspector kuja kwako kidnap na watoto wako, tafadhali pole. Pole inspector.
Inspector, aki pole sana. Tafadhali pole sana aki. Shika hata ingine inspector.
Pole inspector.
Shika. Usiogope, chukua.
Pole sana inspector.
Mama Nancy, fungua mlango, fungua mlango. Fungua mlango. We ingieni, ingieni, ingieni.
Chini, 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 chini. Songa huko.
Kinyunyu, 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 kinyu.
Nyamaza.
King'ang'a, king'ang'a, king'ang'a.
Songa huko. Songa huko. Songa huko. Inspector.
Yes.
Kwani nini endelee huku?
Kusema ukweli hata mimi sijui.
Hawa vijana wamenipea bunduki zao alafu wakaanza kusema pole hapa sijui nini nini nini. Alafu wakaanza kubehave hivi ni kama wenda wazimu. Eh?
Kusema ukweli Inspector, pole sana kuja kukidnap familia yako. Tumesarenda na tutairudia kitu kama hiyo tena.
Hatutai, Inspector.
Hatutawahi rudia.
Ati pole. Mnasarenda nini? Mnakujaje kwa nyumba yangu alafu mnanikidnap pamoja na familia yangu alafu mnaniambia mnasarenda? Eh? Mnajua hii ni nyumba ya nani? Mnajua mimi ni nani? Eh? Fanyeni hivi.
Yes sir.
Chukueni hawa vijana, muwapeleke straight hadi police station, sawa?
Yes sir. Yes sir.
Alafu mpigie ule mtu anakuanga wa akili. Huyu vijana waangaliwe kama wako sawa hizo vichwa zao, kwa sababu sioni kama wako sawa. And then after that tutajua ile action tutatake.
Yes sir.
Because hawa vijana ni kama, hebu kwanza wainuke.
Simama.
Simameni.
Simama, simama.
Inspector, tafadhali kuna kitu moja important nataka kusema tafadhali Inspector.
Haraka, haraka, haraka.
Speak up.
Kibaba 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 kiba.
Wewe
Kinyunyu kinyunyu kinyunyu.
acha ujinga wewe. Acha ujinga, unasikia? Unasikia? It must be you mwenye ulisema tuimbe, si ndio? Lazima iko ni wewe, si ndio? Hmm? Wewe na wewe. Ungekuwa Mkamba ungeitwa Motuko. Hii inaitwa? Inaitwa aje? Inaitwa? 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 Say it.
Kibaba.
Kibaba. Nice. Angalia kibaba. Simama nayo vizuri, pole pole. Ukiangalia kibaba vibaya inatoka risasi, sawa? Pole pole, simama faster. Faster!
Wewe mkono nyuma.
Simama. Simama na ufunge mdomo.
Mkono nyuma.
Mikono kwa kichwa. Pole pole, songa mbele.
Nyuma shingo juu.
Songa, songa, songa.
Tulia.
Mos mos. Acha ujinga, songa.
Tembea.
Faster, simama.
Inspector, asante sana kwa chai. Asante sana kwa chai.
Wewe twende.
Mos mos, pole pole, pole pole.
Inspector, alafu kuna msichana mrembo.
Ukitingika.
Nikiachiliwa ndakuja tuongee mambo ya
Hebu ujinga namwambia, songa huko.
Finya huyo. Finya huyo. Songa, shika, shika hizi, shika hizi uchukue kama exhibit. Shika, shika hizi.
Yes sir.
Mwende mweke kama exhibit.
Daddy!
Pole, pole, pole. Pole, pole, poleni, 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 poleni sana, poleni.
Ingia hapa. Tembea. Ingia hapa. Ingia hapa. Kaa chini. Chini. Wewe twende chini.
Wacha tuko police station.
Bwana afande.
Nini inaendelea huko?
Hata mimi sijui.
Kidogo chunga hao.
Kwani afande mlikuwa na sherehe huko?
Wewe tulia hapo. Hiki kijana nyeusi sijui nilitoa wapi.
Oh, afande.
Mkubwa.
We are doomed.
Ni nini afande bana?
Mahabusu mwenye tuliacha huku hayuko.
Wewe wacha mchezo bwana.
Kuja ujione.
Bali wacha mchezo. Wacha mchezo. Wewe babu.
Jaribu ujinga uone. Yes. Hello? Inspector. Ndio, tumefika police station. Mambo si mazuri sana. Sijui nini inaendelea huku police station. I think you should see it. Yes, tafadhali kuja. Yes, sir. Yes. Thank you. Songa huko. Ingieni ndani. Ingia ndani.
Wewe ingia. Pita pita pita.
Pita, tuna masaa yako.
Wewe pita huku.
Faster. Songa huko ndani.
Pita hapa. Wewe vijana nyeusi.
Songa, faster.
Afande acha kuchapa.
Pita huko ndani.
Afande.
Songa huko.
Pita huko ndani. Bwana. Afande.
Afande.
Hatukufunga huko.
Bwana hatukufunga station.
Sasa tutaambia nini inspector?
Ai, maana hapa mambo imechemka bwana. Hapa
Sasa kuna kani kama kulikuwa na harusi mzee.
kulikuwa na sherehe kidogo.
Yes sir.
Nini inaendelea huku?
Mkubwa hata sisi hatujui tumepata kukaa hivi.
Ndio mkubwa.
Umepata kukaa hivi?
Ndio mkubwa.
Yes sir.
Inspector, kama vile nilikuwa nimekuambia hapo awali, harusi ya kijana wangu iko hivi karibuni.
Yes, pastor.
So nilikuwa nataka hiyo harusi Tuifanyie ndani ya police station yako. Unipatie ruhusa tuifanyie ndani ya police station yako.
Hii
Nilikuwa nataka hiyo harusi tuifanyie kwa police station yako. Ume picture, ume imagine hiyo scenario.
Pastor, hebu nikuulize, kwani uliacha huduma ukaingia comedy?
Bado nimeshikilia injili. Injili nimeshikilia.
Ah, that's very funny. Ai, because umeona ukuje leo unichekeshe.
Hapana inspector, niko serious. Niko serious. Nilikuwa tu nataka uniruhusu siku tu moja peke yake. Unikomboleshe hii police station ndio ni hold hiyo event ya harusi kwa police station yako. Tafadhali, one day peke yake.
So you're serious?
I'm very serious.
You're not joking?
I cannot joke. I'm not joking. How can I? Niko serious.
In that case, I cannot help you. It cannot happen and it will not happen. Umesikia?
It can happen, inspector. Niko na imani. I have faith. Na pia unafaa kuwa na imani. Na acha nikwambie bwana inspector, ukituruhusu tufanyie harusi kwa police station yako, na kuambia siku tutapikia wafungwa mchele, pilau. Ai, tutapikia pilau washangae because it will be just like giving back to the prisoners. Lazima kula kamchele.
So hiyo ndio upuzi umeona utakuja kuniambia leo, si ndio? Eh? Hiyo ndio upuzi na ujinga umeona utakuja kuniambia leo kwa ofisi yangu. Eh? You want to waste public resources, public time ya polisi unataka kunipotezea na hiyo upuzi, eh?
Hapana bwana inspector.
Hebu toka, toka kwa ofisi yangu. Get out of my office.
Ona bwana inspector, relax. Ndakupatia za macho.
Sitaki pesa zako. So on top of hiyo mambo yote umeniambia unataka pia kunihonga, si ndio?
Si ati nakuhonga, nakupatia tu kachai. Ni chai tu nakupatia.
Nimekuambia toka kwa ofisi yangu. Saa hii. Toka, nimesema utoke.
Acha hizo kondoo. Kondoo mbona unakasirika?
Nani unaita kondoo?
Kondoo ya Mungu.
Nani unaita kondoo? Mimi sio kondoo, umesikia?
Kondoo ya Mungu.
Mimi sio kondoo, umesikia?
Mimi ni mchungaji, wewe ni kondoo, unafaa unasikiza mchungaji wako.
Nimekwambia utoke kwa ofisi yangu. Ama niitane hapa. Nitaitana hapa na utalala.
Au usitane, usitane. Kondoo cheza chini. Ona kondoo.
Madhenge.
Ona.
Nani yako huko?
Nimeenda ona kondoo, kondoo uko na ubaya. Mimi ni
Nimekwambia mimi sio kondoo, usiniite kondoo. Toka nje.
mbuzi basi. Dhaki ng'ombe pole. Popo acha basi niende usitane.
We.
Punda.
Nonsense. Nani unaita kondoo? Eh?
Ati nataka kuja kwa police station yako nifanye harusi.
Ufanyie harusi kwa police station ya nani? Sasa sisi tukishika wafungwa tuwalete kwa kanisa. Useless. Kwani mapasta siku hizi mnakulanga nini? Eh? Ni hizo kondoo unasikianga mnakula kondoo. I think I know who is behind this. Ule pastor wa PCA yenye inakuanga pale. In fact, I want to write a warrant of arrest. Sawa? Nikiandika hiyo warrant of arrest, muende kesho. Sawa? Kesho mshike huyo pastor mumlete kwa police station. Because hakuna venye anaweza fikiria anaweza kuja kufanya harusi kwa police station alafu tumwache hivyo. Okay?
Yes, yes, sir. But with all due respect, sir, are you sure ni huyo pastor?
Nimewaambia nitawaandikia warrant of arrest. Muende wapi?
Kanisani.
Siku gani?
Kesho mkubwa.
Mumshike, mumlete wapi?
Sasa hapa hii ni kazi gani bwana? Yeah. Ai, mambo hapa inachemuka.
Rema mama mama, resendawara, we surrender, we combine, tunateketeza nguvu zote za giza. We say you are God, you are worthy, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu ambaye unastahili, unastahili kuabudiwa. Hallelujah, you are supposed to be lifted up. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa. Hallelujah, unastahili kuabudiwa. Hallelujah, you are worthy Jesus, you are worthy. Unastahili kuabudiwa. Ori mama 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 rike ke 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 ribos bos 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 bos.
We combine everything. Tunafinya finya, tunageuza, tunasema ya kwamba hakuna jambo ambalo likushindalo. Wewe Baba, you are worthy, you are worthy. Hallelujah. Hakuna kama wewe. Tunakonja rema mama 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 rindandandandandandand rikuda baba baba rikudi baba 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 rikimalala yobana rekado baba baba ribosa ribosa ya ribosa ya hala ribosa.
Hallelujah. Amen.
Holy Spirit.
Good afternoon, Pastor.
Good afternoon kitu gani? Nani amewapatia ruhusa ya kuingia kwa nyumba ya maombi?
Pole sana pastor. Pole sana pastor.
Pole. Pole kitu gani? He's a criminal. Unamwambia pole kitu gani?
Bwana afande pastor.
Nini? Sikiza hapa, Pastor. You are under arrest for conducting a wedding in our police station.
Ati I'm under arrest for conducting a wedding inside a police station. Which wedding did I conduct inside a police station? Eh? Ni harusi gani hiyo niliconduct ndani ya police station?
Well, I'm not in a position to answer your question right now, Mr. Pastor. All I know is that we have been sent here to arrest you for conducting a wedding in our police station. And this is the arrest warrant.
Ah. That is bullshit. Hiyo ni bullshit. Ngoko shit. Which wedding did I conduct inside a police station? Eh? Ni harusi gani nilifanyia ndani ya police station? Na by the way, nyinyi kama polisi ndio mnakuanga ndani ya police station. Which means if I conducted a wedding inside a police station, why did you not arrest me? Mbona mkunishika? Kama ni pesa mnataka mseme niwapatie, si kuja kuniekelea vitu za ujinga hapa. If you want money, tell me I give you.
Once again, right question to the wrong audience. Hizo maswali uko nazo utauliza mwenye ametutuma hapa tukushika, unasikia? For now, toka tuende.
Wewe, simama pale. Usijaribu kanyaga hapa. This is a holy place. Hapa ni pale pa maombi nakuja kanyaga hapa. You better respect the Lord, but don't respect me. Sawa? Na wewe mwenye mwatuma mnishike, mwambie akuje kwa ofisi yangu anielezee ni harusi gani nilifanyia police station. Tell him to come in my office. Na mtoke huku.
Corporal Anthony, it's as if we are having a misunderstanding here. Let me clarify it, huh? Si ndio? Yes. Sikiza hapa. Siku utoke ama tutakutoa kwa nguvu, unasikia? Sahi, I don't want to disrespect you, okay? Sawa, Mr. Pastor. Pastor.
Okay, sasa basi nitatoka. Lakini one thing I'm going to assure you, sitalala ndani. I will call my lawyer. Silali ndani.
I don't care.
Unashika upako.
Pack my Songa huku.
You are catching. I'm calling my lawyer.
Songa.
I'm calling you are catching.
Songa.
You are cutting anointing oil.
I will kill you.
Unashika na
Pastor,
Ndio bwana inspector.
2 weeks ago you came to my office. Ukaniomba ruhusa.
Bwana inspector. Before uongee sana ningeomba kwanza tuombe. Tuombe haya mawasiliano yetu. Heavenly Father, tazama kondoo zako mbili zimekaa hapa zinataka kujadiliana. Tunapojadiliana, wacha maswali ambayo nitaulizwa niyajibu vizuri. Na pia mwenye ananiuliza maswali mpatie.
Can you shut up, Pastor? Unafikiri huku ni kanisa? Eh? Unafikiri huku ni kanisa? Wacha nikuambie. Huko kwa kanisa wewe ndio unasema, lakini huku mimi ndio nasema. Umesikia? Can we establish that?
Sema basi.
As I was saying, 2 weeks ago you came to my office.
Ukaniitisha ruhusa ukomboleshe police station yangu ili ufanyie harusi huko ndani. But I refused. Ukweli ama uongo?
Yes, ulikataa na hata hongo ukakataa pia.
Now apparently yesterday when my police officers were not in the police station, some intruders from nowhere broke into the police station. They decorated it, alafu wakafanya harusi ndani ya police station.
Ai, bila kukuambia.
Isitoshe, wakafungulia wafungwa waliokuwa wamefungwa huko ndani, wafungwa wakatoroka.
That's very wrong.
Now,
Who can do that such a thing?
is that a coincidence? Hmm? Is that a coincidence? Because from this analysis and to my personal investigation, I put it to you, Pastor, that you are the prime suspect.
Mimi? Pastor kama mimi, you're calling me a suspect.
You are the prime suspect.
Unajua mimi ni pastor, nimepakwa mafuta. Do you know the anointing that is upon my head? Mimi ni pastor, nimepakwa mafuta ya Kimbo, you're calling me a suspect.
Pastor, wewe na hiyo mafuta yako ya Kimbo na hiyo anointing yote, I put it to you that you are the prime suspect.
How can you call me a prime suspect? How? How can I be a suspect? How?
Pastor, you are the prime suspect because you are the one who came with this idea to my office and you are very sure, very positive that harusi inaweza fanyika ndani ya police station.
Okay, sikatai I came in your office with the idea, but after I told you the idea, si ulikataa? You refused.
Yes.
Si ulikataa?
Yes, nilikataa.
Yes.
Alafu after nilikataa, what did you do?
Yeah?
What did you do?
You know, I think that
Tafadhali boss, siwezi kubali uingie huko ndani.
Lazima niingie huko ndani kwa sababu the person being interrogated there is my client.
Well, excuse me because I have instructions not to let anyone inside.
Okay, if I have to introduce myself, my name is Wakili Mwanashangazi, and the person being interrogated there is my client. So can I?
Right. After me.
I thought so. Not harass me there, you know. Inspector, sorry for that rude interruption, but I had to. Because, Inspector, what you are doing here is not legal. If there is any question for my client here, you should ask me, not my client. As it is, my client is innocent until proven guilty.
Your client is innocent to you. But in my eyes, your client is guilty for holding a wedding in my police station. In fact, according to me, I have every right to interrogate him.
Of course, you have every right to interrogate him. But do you have evidence?
Okay, well, unajua hapo kwa evidence.
I thought so. Listen, if you had evidence, sahi tungekuwa kotini, tuna solve hii maneno huko. But as it is, my client here is innocent until proven guilty. And I'm here to place a demand for his immediate release.
Immediately.
That should be immediate.
Tokeni.
Ah, Bwana Inspector, I was just praying ukakataa niombe. Sasa unaona Mungu amenifungulia njia. Anyway, Bwana Inspector, you are my good friend and I cannot blame you. I know you are in the line of duty. But just allow me to pray for you. Ndio uweze kushika hawa watu wenye walifanyia harusi kwa police station because it is very wrong. Ni makosa. So just allow me to lay your hand on my head. So I mean I lay my leg, my hand on your leg, on your head. I pray for you. Heavenly
Heavenly Father, wewe.
Hey, hey, hey. How do you assault my client? And I'm here.
Amenivunja mkono. Tuende police station nyingine tuandikishe OB. Amenivunja mkono. Ai. Hii mkono imevunjika hata haiwezi finya ugali. Ama wewe naye songa mbele yangu, I'm untouchable. Toka.
How can you touch my client? And I'm here.
Can sue you.
Hapana, hakuna haja kumsue na bibi yake anaitwa Susan. Huo Susan atakuja mtoe. There's no need of suing him. Nimekusamea lakini tuheshimiane. Na wewe unaangalia nani wewe? Koplo.
I don't understand why. You know, these people can you know,
Achana polisi. Hawa ni njaa mko nayo. Hamwezi kula mshahara ya pasta. Ni njaa mko nayo. Koplo wewe.
Back to square one, huh? Lakini mkubwa, acha nikwambie. Usikuwe na wasiwasi. I promise you one thing. Mtu yeyote mwenye alihusika kuweka event ya harusi kwa police station yetu, they must pay. And they will pay. They will not go for free for long. Watajua serikali iko na mkono na kisogo refu.
Ni kweli. Kwanza hapo kwa kisogo tuko na kisogo kubwa sana. Very big. Wacha nikuambie. Huyu pastor ndio ako responsible for kuweka hiyo harusi ndani ya police station yetu. Na nakwambia ni venye tu sina evidence. Nikipata ka evidence hata kadogo, huyo pastor. Hello? Habari daktari? Mzuri sana. Yeah. Wale vijana tulituma kwako? Umefanya analysis. Wako sawa. Hawajaruka kichwa. Okay. Nitatumana. Sawa.
A win is a win, I guess.
Unakumbuka wale vijana wawili tulishika? Nikawaambia muwapeleke Mathare. Sasa daktari amenipigia simu, ameniambia the boys are sober.
Sober as it should be. What are we waiting for? Tunangoja nini mkubwa?
Sasa nataka ufanye hivi.
Yes, sir.
Uchukue officers wawili wa polisi, uwatume waende Mathare. Sawa? Wachukue hao vijana, muwalete hapa. By the end of today, tutakuwa tumejua what really happened.
Consider it done, sir.
Yes. Very nice. Hao vinyangarika tutawafinya hadi waseme ukweli. Haiwezi kuwa wanakuja kwa nyumba yangu kunikidnap mimi na family members wangu without a reason. They have to be hiding something.
Bwana Akili, nimeamua leo nikuspoil kwa sababu leo jambo ambalo umefanya ni jambo la busara sana. Ndio maana nimeamua kukuspoil hivyo venye nimekuspoil. Pewa kitu chochote unataka. Kunywa ingine, itisha anything you want. Umenisaidia sana. Juu kama si wewe, sijui pali sahi ningekuwa. Juu nakwambia nilikuwa natetemeka hivi kama simu ya Tecno.
Nilisikia kwa sababu uliponipigia I had to leave everything that I was doing ndio nikimbie kukusaidia, kwa sababu nilikuwa najua ukiingia kule ndani peke yako ungejipeana.
Ningejipeana. Hapo ni kweli ningejipeana. Juu kusema ukweli, kuna swali niliulizwa, sikuwa najibu. Sikuwa najibu, lakini vile niliona umeingia ndani nikakuwa relieved. May God bless you. May God increase you.
Amen, Pastor. Amen, Pastor.
Ubarikiwe hadi ushangae.
Amen. But Pastor, we need to be very careful ili ule inspector asikuja akapata evidence ya kuonyesha ya kwamba wewe you held an event In a police station.
Wakili, usikuwe na wasiwasi. Sasa inspector izipata evidence kwa sababu kila mtu mwenye aliattend hiyo event ya harusi kwa police station nishaongea na yeye. So usikuwe na wasiwasi.
What about hao vijana walishikwa na inspector?
Hao for now bado wako mikononi ya serikali. But I'm just going to find a way venye watatoka.
It's very risky wao kukaa kwa mikono ya polisi.
Hao usishtuke, don't worry. Kwa sababu unajua venye walishikwa walijifanya wazimu. So I guess most probably hawakupelekwa police station. I guess walipelekwa Mathare Mental Hospital. So kile nitafanya nita confirm kwanza, alafu kama walipelekwa Mathare Mental Hospital nitatafuta vijana niwatume wawasaidie kutoroka.
Okay.
Bwana shika simu.
Allow me to pick this call. Tafadhali.
Go ahead.
Huyu mwenye ananipigia, huyu ni informer. Anakuanga mshirika wangu lakini bado anafanya kazi police station. So I guess kuna kitu anataka kuniambia. Allow me to pick it please.
Okay. Go ahead.
Sasa asante sana. Hello.
Hello pastor. Mambo huku inaharibika bana. Pastor, unajua wale vijana tulikamata walipelekwa Mathare Mental Hospital. Na baada ya kukaguliwa imegundulika kwamba vijana wako sawa. Na inspector ameamuru hao vijana warudishwe hapo police station. Say as we speak, wako interrogation room na inspector.
Rudi huko ndani uambie wasijaribu kuongea. Harakisha.
Pastor, ni kama bana unielewi. Unajua vijana wakifinywa finywa kidogo wataanza kuongea ukweli. Na unajua what that means, eh? Na hata nikirudi huko ndani siwezi ongea nao. Hao vijana wakiamua kuongea ukweli, pastor, mimi nimekupigia ujipange, ujue jinsi ya kufanya. Pastor, sikiliza, eh? Mimi nimekupigia ujue vijana wakiongea ukweli, you on your own. Sisi kama polisi tutaamua tukukujie. Unajua tukiamua tukukujie, hakuna vile unaweza jitetea, you on your own. Hautapenda. Sawa sawa? Haya basi, kwa heri.
Ona, hello. Hello. Hello.
Jamaa bana inataka kuniharibia kazi. Niling'ang'ana kupata hii kazi bana, na huyu jamaa anajaribu kuniharibia kazi. Hata mshahara ndio imeanza kuongezwa ongezwa hivi. Ah, jamaa anakaa aje bana. Hii sasa ni deal gani hizi? Ah, na wewe wacha kunipigia simu bana. Hii ni masaa ya kupigia watu simu. Bwana style up. Ah, unisumbua bana.
Ah.
Kwani amekwambia nini?
Kimeumana.
Aje? It easy.
Vijana, unajua nyinyi kaa vijana wangu, you know? So tunaongea tu, so msikuwe na just relax. Sawa? Wacheni niwaambie. Kama kuna vitu tatu nachukia, Ni hizi. Number 1. Nachukia hizi sambaza za matatu. Ya pili, nachukia ex wangu. Mwanamke alinitesa. Nyi mko na ma ex? I expected that. Na number 3, nachukia ujimoto. Lakini kama kuna kitu nachukia kushinda hizo tatu ni uongo. Now I'm going to ask you a question and I want an honest answer because I am an honest man, a truthful man. Nataka kujua hivi, mkikuja kwa nyumba yangu mlikuwa mnataka nini? Ha? Mlikuwa mnataka nini? Kwa sababu hamwezi kuja kwa nyumba yangu mkiwa na mabunduki, brandishing all types of firearms, alafu mnanikidnap mimi, bibi yangu na mtoto wangu, and then all of a sudden mnaweka bunduki chini, mnasema mmesurrender. Mlikuwa mnataka nini?
I want you to tell me what I need to know. Mulikuwa mnataka nini? Amuongei? Hamtaki kuongea? Sawa. Ni sawa, ni sawa, haina shida. It's okay. It's fine. Relax. Guys, relax. Kopro Mathenge?
Yes, sir.
Kuja kidogo.
Kubwa.
Yes.
Shida.
Hapana, hakuna shida, tunaongea tu na vijana, you know. Tunaongea tu. Nilikuwa nauliza kuna kamchele kamebaki? Ah, sawa sawa. Nilikuwa nataka tu organize hawa vijana tuwaletee kamchele wakule. Ama namna gani vijana?
Tuko njaa.
Oh, umepata njaa. Unakuanga allergic to kachumbari?
Napenda kachumbari, niweke kachumbari lakini supu siniweke mingi.
Oh, haupendi kadhufu?
Sipendi dhufu mimi.
Nice. Na wewe unapenda pilipili na chumvi?
Napenda tu chumvi. Alafu niweke masala na nyama kwa umbali.
Nyama kwa umbali. Ah, nice. Any drink?
Drink.
No. Ah, I'll choose for you, okay? Dakika 3.
Ah, ni sawa, ni sawa.
Inspector anarudi.
Yes, sawa sawa. So vijana tuna relax tu, sawa? Tukisema utumishi kwa wote, hii ndio tunamaanisha tunatumikia hadi tumbo. Si ndio? So tutakula tuongee, itakuwa sawa. Yeah, yes. Yeah, so vijana tukimsubiri, tufungue zip. Thank you. Vijana tufungue zip.
Kuna sikia nini? Fungua zip bwana.
Fungua zip bwana.
Germany.
Fungua zip.
Yangu haina zip.
Fungua zip. Ati haina teremusha hiyo trouser kama haina zip, teremusha hiyo trouser. Teremusha hiyo kitu bwana. Wewe hujafungua zip. Fungua. Mathenge, kuja unishikie huyu tuanze na huyu. Nimesema uteremshe kama hiyo yako haina zip, teremsha. Teremsha hiyo trouser. Teremsha hiyo trouser. Kaa vizuri, kaa vizuri.
Inspector, unataka kufanya nini Inspector?
Si tunataka kusalimia Kevo. Tuone kama tukimchangamusha utaongea. Ama aka ni hospital. Eh?
Inspector, naongea, ndasema ukweli, ndasema ukweli.
Si kama unaongea uongee. Ongea. Ongea.
Ndasema ukweli.
Utaongea?
Ndasema ukweli.
Si uongee basi. Ongea haraka haraka. Ongea very fast.
Sisi
Ongea, ongea, ongea.
Ndaongea, ndaongea.
Ongea, ongea.
Kusema kweli Inspector, si tulitumwa na pastor wa kanisa yetu. Alitutuma tukuje kwako tukuzubaishe ndo.
No, ndio pastor fanya harusi huku kwa hii police station.
Sisi hatukupanga hizi vitu.
Na pastor wenyewe anaitwa nani?
Speak.
Ongea kama ni ng'oe kitu. Speak kama ni ng'oe.
Sema haraka.
Kanisa ya PCA, ya PCA, PCA.
Nilikwambia huyo pastor ni mkora. Nilikwambia huyo pastor ni jambazi.
You're a truthful man.
Nani amwambia ufunge zip? Nani amekwambia ufunge zip? Fungua hiyo zip. Wewe hujateremsha hiyo yako? Eh? Nani amewambia mfunge hizo zip? Sijawaambia mfunge hizo zip. Bakini venye nimewaambia mbaki. Sasa naendea karatasi full scope. Nataka mutaandika everything mulifanya hiyo siku. Mumesikia? Kutoka wakati uliamka, wakati ulitoka kwa nyumba, kila kitu ulifanya, mulikutana wapi, mulikuwa na akina nani? Nataka hiyo detail yote. Mumesikia? Mutaandika hiyo detail yote. Mumesikia? Nani amewambia mfunge zip? Fungua. Wewe hujateremsha. Hiyo mambo yote mtaniandikia yote. Mumesikia? Eh? Mtajua huko hatuchezi na watu.
Mnataka mchezo? Cowards. See you around.
Nianze kulia aje? Nianze kulia aje?
Ndio tumefika.
Kwani nini niendelee huku? Hata mimi sijui afande bwana.
Kuna ule msichana, tuende tumuulize.
Pengine tuulize ule mama pale.
Ule mama au ni msichana?
Hata sijui.
Wewe tuende tumuulize. Habari yako mama? Kwani nini inaendelea huku?
Watu wanaomboleza juu pasta amejiua.
Ati pasta amejiua? Kwa nini amejiua?
Sijui hata, lakini nasikia ameacha kama ameandika barua akieleza mbona amejiua.
Barua yenyewe iko na nani?
Iko huko ndani na mtoto wake.
Asante sana.
Tulia. Tulieni. Haya, tulia, tulia.
Haya, nyamazeni.
Haya, tutulie.
Nyamazeni! Nyamaze. Good. Tunaelewa kwamba mnaumia, lakini tunatafuta mtoto wa pasta. Ako wapi? Oh, ni wewe?
Haya, sawa.
Habari yako? Ah, of course si mzuri. Lakini tumeelezwa kwamba umeachiwa barua na babako na tunahitaji sana kama serikali.
Hiyo barua itatusaidia sana.
Sana, naam. Asante.
Kijana mzuri.
Tusome kwanza hivi ni nini? Hivi ni nini?
Dear family, marafiki, manugu, oh sorry, mandugu, washirika wangu na serikali ya Kenya, hamjamboni. Poleni sana kwa kujiua. Nimejua kwa sababu nimegundua kwamba mimi ni pasta ambaye hana adabu. Mimi ni Pastor Conman. Nimekuwa hata nikilala na tukondoo twa kanisa yangu, yani washirika wa kanisa yangu. So nikaona I don't deserve to be alive because this guilt is killing me. So ndio maana nimeamua kujiua because I can't live with this kind of guilt. Yours faithfully, Pastor Douglas. Kaboom.
Inspector, pia sisi tulishtuka venye umeshtuka after kusoma hii barua.
Anawezaje jiua after tumemgundua? After we have learned about him. Eh?
Bwana afande, unajua ya duniani ulipiwa hapa hapa duniani. Yaani inaonekana ni kama huyu jamaa alikuwa mwovu sana kwa washirika wake. Yaani ameona tu ajiondoe namna hii tu akufe tu namna hii.
Unajua hii ni bunduki? Eh? Alafu mbona unaifanya fanya hivi ni kama eh? Do you know this dangerous?
Pole afande.
Hamkufundishwa kushika hii kitu vizuri, hamkufundishwa kushika hii kitu vizuri.
Pole afande.
Wacheni niwaambie. Hata kama amejiua ni lazima nimkule risasi moja. Ndio hata mimi nisikie nimetosheleka. Kwa sababu hawezi kuwa amekuja police station, anaweka harusi huko, alafu anajiua kabla serikali haijamshika na haijamfinya finya. Hey.
Nyumako mkubwa.
Lakini afande. Sasa nani ameambia pastor ajifanye amekufa? Sasa ndazuia aje inspector kumpiga risasi? Pastor. Bwana pastor. Inspector ameshajua ukweli bwana.
Kama ashajua ukweli usikuwe na wasiwasi. Nimeongea hapa na wakili and we have come up with a plan ya venye nitafanya. Okay, nitajifanya nimekufa alafu nipelekwe kwa mochari. Then bwana wakili ataongea na mortician ndio mwili yangu ibadilishwe, weke mwili ya mtu mwingine hapo, alafu mimi nitoke niende zangu.
Pastor, hata kama utajifanya umekufa, ukitoka huko utaenda kuishi wapi pastor? Huoni historia, huwezi ishi kwa kanisa.
Na hii story itasambaa ifikie hata bwana inspector.
Bedha hapo uko na point. Mimi naona kaenda fanya itabidi basi nimeenda ushago kulima. Juu kuna venye basi naweza endelea kukaa Nairobi na nishachoma. Itabidi nimeenda tu ushago. Juu already nishazaa watoto wenye wanaweza nichunga. Nishazeeka.
Hey. Pastor, I hope hii plan yako ya kujifanya umekufa hapa it is going to work, eh? Because you are coming there in the next 1 hour.
It must work. Usikuwe na wasiwasi. Plan yangu lazima itakuwa. Unajua plan zangu hazigogangi mwamba. So kiendafanya nitarudi kwa kanisa, niongee na washirika, tupange venye tunaweza fake kifo yangu.
Sawa sawa basi, eh? Nakuaminia, eh? And I wish you all the best.
Sasa asante sana.
We, afande.
Hey, hey, where? Are we going to have a problem here? Huh? Are we? Good.
Sisi kubali mpige pastor wetu risasi.
Sisi risasi, mbona mpiga risasi?
Mnakataa kama nani?
Washirika.
Mnaona hii ni nini? Eh? Mnaona hii ni nini? Eh? Eh? Kama kuna mtu anajiamini baki ukiwa umesimama. Kama unajiamini baki ukiwa umesimama. Nonsense. Hamtanifundisha kufanya kazi yangu, umesikia? Acha niwaambie. Hata kama mnasema huyu pastor wenyu amekufa, lazima nimpige risasi nitoe hiyo machungu iko ndani ya roho yangu. Umesikia? Huyu pastor wenyu anawezaje kuja kwa police station yangu, alafu anajifanya ati anafanya harusi, alafu nimwache hivyo? Eh? Na wewe pastor, kwa makosa ya kukuja kwa police station yangu na kufanya harusi na kupeleka straight to heaven.
Mkubwa.
Eh, sasa hivi